Simba kutinga hatua ya nusu fainali ni kama mnyama anamhitaji Young Africans. Tuko na mwamba GB 64, tuzungumze nini amekiona kwenye mchezo wa jana, timu yake inaendeleaje, maboresho yapo? Kwa ndugu yangu GB 64, uko vizuri kaka?
Bwana, kwema kabisa. Ah, tuko vizuri.
Kwanza pole kwanza bwana, naona unaumwa ndugu yangu.
Maoma haya, unajua mabadiliko ya hali ya hewa kidogo yameleta tafrani. Mafua makali na homa vile vile za hapa na pale, homa za usiku zile ndo zimenitoa mapele haya. Na hata jana nimeshindwa kwenda uwanjani kutokana na hali hii. Lakini kikubwa tunamshukuru Mungu. Wewe unaweza ukalalamika una mapele ya homa, kuna wenzio na mikanda ya jeshi. Wengine wamepata ajali wamekatwa miguu. Kwa hiyo chochote kile kinachokutokea kiwe kibaya kiwe kizuri, basi mshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Sawa, mnyama anaondoka na ushindi wa chuma 4. Moja ya mechi ngumu ambayo wengi hawakutegemea ambacho mnyama amekionyesha. Tathmini yako, wewe ni mtu wa football, umeionaje Simba Sports Club?
Simba inazidi kuimarika. Kila muda unavyozidi kwenda Simba inazidi kuimarika. Umeelewa ile? Yoyote aliyekutana na Simba huko nyuma, usitarajie kwamba ulivyokutana naye ndivyo utakavyokutana naye kwa sasa. Yaani yoyote aliyekutana na Steve Barker kipindi cha nyuma, usitarajie kwamba utakutana naye, yaani atakuja tena katika mtindo ule ule. Simba huwa kila muda unavyokwenda anazidi kufanya nini? Timu inazidi kubadilika. Kwa hiyo muimariko unakuwa ni mkubwa zaidi. Yaani hairudi nyuma, inazidi kusonga mbele. Kwa hiyo TRA unajua aliizoea Simba. Alijua ni Simba ile aliocheza nayo kwenye nini? Kwenye ligi. Umeelewa? Wakaja kwa kujiamini, wakajikuta kwamba wao wanaiweza kuimudu Simba. Kwa hiyo kimewakuta kile cha kuwafanya nini? Cha kuwakuta. Kwa sababu Steve Barker hazoeleki. Yaani kila akikusoma na yeye anazidi kukubadilishia nini? Kukubadilishia mifumo. Kwa hiyo TRA jana amekutana na kitu kizito. Amekutana na kitu kizito.
Bana, ulimsikia msemaji wa TRA Christina Mwagala alitamba kweli kweli, wana Chobwedo Chobwedo, akasema kwamba hakuna mwanaume wa daa ambaye aliwahi kuwafunga. Jana mlienda na hasira sana GB 64.
Jana umemwona Chobwedo? Akienda kwa Kibabage ni moto, akirudi kwa Duchu huku ni moto, akiingia katikati ni moto. Jana Chobwedo mpaka anashindwa acheze namba gani. Kila anapokwenda watu washaelekezwa jinsi gani ya kumkaba Chobwedo, biashara imeisha. Huyo Kante ndo usiseme, alikuwa anamgonga kisawasawa mpaka akaona hii shughuli. Yaani Chobwedo jana hakuonekana in search.
Ile ilikuwa ni silaha ya TRA Chobwedo.
Alidhibitiwa. Ilikuwa ni silaha TRA, na ndio maana mwa Steven Barker amejua jinsi gani ya kumchoma. Katikati alikuwa amemwekea Alassane Kante. Pembeni alikuwa amemwekea nani? Kibabage. Alafu pembeni tena alikuwa amemwekea nani? Duchu. Jana alikuwa anamuoma, alikuwa anahama. Kaenda kwa Kibabage kaona pamoto, kahamia huku. Huku akafuatwa na Kagoma na Duchu. Kama akaingia katikati, katikati akakutatia na Kante. Umeelewa?
Balaa.
Yaani ndio Simba ilivyo. Simba uwezo ukaizuru mara mbili. Yaani uwezo ukaizuru mara mbili. Uwezo kuisumbua Simba mara mbili. Kwa hiyo Simba ndio ilivyo. Kwa hiyo Christina Mwagala anapokutana na Simba anatakiwa awe na adabu. Simba sio Yanga, Simba sio Azam. Kwa hiyo kile alichomfanya Azam tumekilipiza jana. Uwezo ukampiga ndugu yetu wa Dar es Salaam afu tukakuangalia. Kwa hiyo tumemlipizia Azam, tumemlipia deni Azam jana.
Wanaume wa daa.
Wanaume wa Dar tumemuonyesha kwamba sisi kweli ni wanaume wa Dar. Hakuna mwanaume mwingine zaidi ya mwanaume wa Dar. Lakini hizi zote ni harakati za kumtafuta mtu mmoja. Tunamsaka tena. Bado hatujamalizana naye.
Bibi.
Tunamtafuta. Na yeye mwenyewe mpaka sasa hivi hali yake mbaya. Yaani anajuta kwa nini jana na kwa nini juzi alishinda.
Unamhitaji sana jibi sana.
Kuna mshabiki wa Yanga anasema hawa Yanga vipi? Kwa nini wameshinda mechi juzi? Lakini walishinda, walitegemea kwamba TRA anaweza akatutoa sisi. Sasa ngoma TRA kala 4. Alafu watu wanamtaka yeye. Kwa hiyo labda akimbie amlete Azam. Lakini sisi tunachokitaka ni kuchukua makombe yote kutoka kwenye mikono yake. Hatuhitaji kuchukua kombe kwenye mkono wa mtu. Tumechukua kombe la Muungano alikuwa nalo yeye. Tunachukua la ligi analo yeye. Tunachukua na kombe la FA analo yeye.
Maisha yanakwenda kasi sana. Mnyama alikuwa anamhofia Young Africans, sasa hivi anamhitaji kivyovyote vile.
Bwana, Yanga unajua ilifikia hatua mbaya mpaka walikuwa yani eti wao tu wanatutaka sisi. Wanakuja mpaka mazoezini Bunju.
Nakumbuka.
Sasa hivi waambie wachukue gari waje Bunju mazoezini kama watakuja. Si umeelewa?
Yeye anakuhofia.
Anaweza akaja Bunju. Mwaka juzi alikuja Bunju.
Alienda.
Mwaka jana si alikuja Bunju. Mwambie aje sasa hivi Bunju kama anaweza.
Mechi tatu tumewapiga mbili, wamesuluhu mechi moja. Na hiyo sare yenyewe wameitafuta kwa tochi. Kwa hiyo sasa hivi hamu hawana. Yaani sasa hivi ninavyokuambia hivi, Mavi anagonga chupi.
Mechi inayofuata ni dhidi ya Coastal Union. Alafu Young Africans dhidi ya Azam.
Si tushapita. Mimi shaka langu huyu Yanga na Azam. Sisi Coast tumeshapita. Coast hatuambii lolote, hana uwezo wa kucheza na Simba ya sasa.
GBC nani?
Coast hana uwezo wa kucheza na Simba, si hatuna mzaa. Umeelewa?
Una uhakika kabisa.
Wewe una Haula, una Ribese. Umemwona Haula jana yule? Kasharudi tena groundini. Walikuwa wamemuumiza, kasharudi. Una Ribesegwe, una Roemba katikati. Una Chama wa moto. Una Mpanzu ambaye ndo hafai kabisa. Na Mbatiza kivuli. Wewe unatokaje? Coast anatokaje? Mimi na Coast sina wasiwasi, mimi nishapita. Shaka langu mimi Yanga anaweza akakimbia akamwachia Azam.
Na wao wanamhitaji Young Africans.
Na mimi ninamhitaji yeye.
Kwa hiyo siku hiyo atakuwa upande wa Azam.
Ah, Shangingi lishazoea kale ka mchezo. Sasa mimi nataka nikaendeleze kale ka mchezo kale. Ka mchezo ka finali. Katamu.
Unamhitaji kivyovyote vile.
Yaani ninamhitaji. Mimi nahitaji nichukue makombe kutoka kwenye mikono yake. Yaani kabisa mwenyewe. Kama alivyotukabidhi Muungano, aje atukabidhi na hili la FA. Na kama sasa hivi ameshaanza dalili za kutukabidhi kombe la ligi. Si unaelewa? Si hatuhitaji kuchukua kombe kwa mtu mwingine, sisi tunahitaji tuchukue mkononi kwake.
Sawa, jana mara baada ya mechi GB 64 nimemsikia kocha wa TRA anazungumza na kusema kwamba moja ya sababu ni hawa wachezaji wa mkopo ambao wamewagharimu. Kwa maana kutoka Simba kina Mzamiru walienda pale lakini hawakucheza. Inaweza ikawa ni sababu pia na hoja.
Mbona mechi ya ligi alipata sare? Mechi ya ligi alipata sare Arusha. Kwani alicheza Karabu?
Hakucheza.
Alicheza nani Mzamiru?
Hakucheza.
Sasa sababu tu hizo. Nimekwambia ukikutana na Steve Barker mara ya kwanza, si umeelewa? Ukatumia viujanja ujanja vyako ukapata sare. Usifikiri Steve Barker akija anakuja tena vile vile.
Anakuja kivingine sasa.
Anakuja kivingine. Wala amebadilishwa mbinu, game plan ndio ameenda kupotea vile. Steve Barker huwa hatabiriki. Wala sio kisingizio kwamba eti Mzamiru hakucheza, Karabu hakucheza. Wangecheza wale wangepigwa nne wangesema wale ndio chanzo.
Wangesema wale ndio chama.
Wale ndio chanzo.
Hawajacheza
Hawajacheza wanasema nao wale kwa sababu wale hawapo. Mbona mechi ya Arusha ulipata sare? Ulipataje sasa? Alipataje?
kwa bora.
Waache ujanja ujanja.
Jibi, mchezo unaofuata ni Coastal Union na unahakika kwamba unakwenda kutinga hatua ya fainali bila shaka yoyote. Azam Football Club tukienda kifootball ana uwezo wa kumzuia Young Africans?
Azam uwezo wa kumzuia Yanga nao. Kwa sababu Azam ili kombe la FA ndio kombe lake. Asipochukua ile atachukua kombe gani? Hata lile la Muungano ni wao wenyewe tu. Umeelewa bwana eh? Mwalimu wao mwenyewe sawa na wachezaji wao wenyewe. Kuna baadhi ya wachezaji wakikutana na Yanga huwa hawatoi game intensity. Kwa hiyo wewe ukishagundua wachezaji kama weka nje, weka wengine. Una wachezaji 30. Kwa nini unaenda nao wachezaji? Kwa hiyo kama akiamua acheze mpira Ibenge na timu yake wapate matokeo, watapata matokeo. Lakini wakienda kisile kisile watapigwa.
Una maneno zaidi ya kumzungumzia?
Ila mimi naombea wafungwe Azam.
Unaombea?
Naombea wafungwe. Tena siku hiyo nitashangilia sana Yanga.
Siku hiyo?
Hey, kama juzi na JKT nilikuwa nashangilia Yanga. Walivyoshinda Yanga, mashabiki wa Yanga washangaa huyu jamaa anashangilia nini?
Wewe kumbe target yako pale.
Mimi nawataka. Mimi namhitaji bingwa mtetezi aje na kombe lake uwanjani aniletee. Mimi sitaki kumfunga mtu mwingine, namtaka yeye. Kwa mimi dua langu kubwa nayombea Yanga washinde mechi na Azam, wapite tukutane.
Kuna maelezo zaidi ya kumzungumzia Clatous Chota Chama kwa maana ya kwamba kila mechi mwamba lazima ibuke. Maneno yamekuwa ni mengi sana JC.
Na yule mwamba angeendelea mpaka mwisho angekuwa man of the match. Lakini mwalimu kaona ngoja nimpumzishe kwanza. Ndio maana akawa Duchu, sio? Sababu Duchu jana alitoa assist mbili. Chama sio mchezaji wa kawaida. Na ukimuelezea Chama unaweza ukachukua kwa 4 ile ukaijaza ukapata wadhifa wa Chama. Umeelewa?
Kwa afo ikajaa.
Chama huwezi kumfananisha na mchezaji yoyote, kila siku unaongea. Ameshafanya makubwa. Chama anaingia nchi ligi yetu ni 104. Yaani haiko hata kwenye 10 20 bora haipo. Lakini ujio wa Chama na nchi yetu ilikuwa inapeleka timu hizi. Lakini ujio wa Chama amesababisha nchi yetu inapeleka timu 4. Nchi yetu Ligi yetu imekwenda mpaka nafasi ya 5 bora kwa sababu ya miguu ya Chama. Kwa sababu unapozungumzia kukua kwa ligi ya Tanzania na kuonekana iko bora ni Simba, na ukizungumzia kukua kwa Simba kuonekana Simba iko bora ni Chama. Chama ameitoa Simba nafasi ya 84 mpaka imeingia kwenye 5 bora Chama. Kwa hiyo na Simba imeitoa ligi kwenye 104 mpaka kwenye 5 bora ni Simba. Kwa hiyo Simba ni Chama, Chama ni Simba. Alafu Simba ndo ligi ya Tanzania, ndo kioo. Kwa hiyo uwezi, yani hapa tumetengeneza kitu kinachoitwa triangular. Yaani Chama, Simba, ligi. Si umeelewa? Kwa hiyo uwezi, yani ukizungumzia ubora wa ligi ya Tanzania, kukua kwa mpira wa Tanzania, ligi ya Tanzania, uwezi ukamkwepa Chama, uwezi ukamkwepa Mo, uwezi ukaikwepa nini? Ukaikwepa Simba Sports Club.
Pengine uwepo wa Duchu walikuwa na wasiwasi baadhi ya mashabiki kutokana na pengo la Kapombe. Vipi, ana kijana ameitendea haki nafasi hii?
Duchu haki ameitendea haki.
Yuko vizuri.
Yaani ameanza kubadilika, tumemsema sana. Mimi kwa mfano kuna kipindi hata yeye mwenyewe akisikia hii ata appreciate juu ya hii. Nilikutana naye Zanzibar, sawa eh? Tunatoka kucheza mechi ya nani ya ligi na Yanga. Umeelewa eh? Ile mechi ya sare. Nilimwambia kabisa, nikamwambia dogo, huu ndo mwili wa mpira. Sio ule mwili wako wa mwaka jana ule. Usitufugie mwili. Komaa, cheza mpira, fanya mazoezi. Dogo akaniambia brother, nimekusikia. Wote kina Kibabage nani wote. Mimi naongea nao muda wote. Umeelewa? Mimi huwa nafanya vitu kwa vitendo. Mimi huwa nawatafuta wachezaji wa Simba, nawafuata.
Kosea bwana hapo.
Nawafuata live na nawapigia na simu. Sio kama ma-influencer wengine wakazi kuongea ongea talk talk too much. Wafuate wachezaji waeleze ukweli. Anajua kabisa kwamba kweli bwana huyu bwana kweli anachongea ni sahihi. Mimi huwa nawaface wote, mimi mpaka Soa nishamfuata, Mwalimu Suleiman Mwalimu, wote huwa nawafuataga na waongea nao kweli. Yakubu Suleiman wote nimeshawafuata, Duchu wote mimi, Neo Maema nishaongea naye, Rushin nishaongea naye. Rushin nishampata, nishamwambia kabisa usilewe sifa. Unasifiwa sasa hivi usilewe si. Hapa kuna mtu alikuwa anaitwa Inonga. Kalewa sifa, matokeo yake kaja akatuharibia timu. Kwa hiyo komaa. Umeelewa? Na kweli wachezaji wanafanya nini? Wachezaji wanakomaa.
Sawa sawa.
Umeelewa?
Jibi, jana tumeshuhudia mwenyekiti wa amini rais wa heshima wa klabu ya Mnyama Simba Mo Dewji alikuwa na wachezaji na akaweka ofa ya bilioni 1 mnyama aweze kuchukua vikombe. Unaiona Simba ikichukua bilioni 1 na vikombe vyote vikarejea? Kwanza na hiki kitendo cha Mo Dewji nakichukuliaje?
Ni kitendo kizuri, ni kitendo kizuri. Ndio maana siku zote watu wa Simba tunapoambia, tunapomgusa bosi, msimtetee, mwacheni. Ina maana Mo mwenyewe anajua kama wana Simba kweli wana uhitaji wa nini, wa makombe. Si umeelewa? Si unaona sasa timu ilivyobadilika. Kwanza umeona timu ilivyobadilika. Lakini sasa unamkuta mtu, yani wewe ukikaa ukiongelea Simba, ukitaka viongozi wajirekebishe, mtu anakuja juu. Lakini huyu ndo Mo tunayemjua sisi. Si umeelewa? Ina maana Mo ana mabadiliko makubwa sasa hivi. Tangu kuanzia pale kwenye kumsajili Mpanzu. Ina maana amesikiliza mashabiki wanahitaji nini. Anajua kabisa kweli mashabiki kweli wamechoka na haya manyanyaso wanaofanyiwa. Umeelewa eh? Kiongozi yoyote ukikaa kimya ukimwacha tu, yani umzungumzie positive tu, kwanza unamharibu. Si umeelewa eh? Unafanya nini? Unamharibu. Lakini ukizungumza na negative zake unamjenga.
Najua hapa niende.
Hapa niende hivi, hapa kweli ni wrong. Yeye ni binadamu.
Lakini wewe ukiwa straight
Lakini wewe ukiwa straight tu umenyoka tu anaona yeye anachukulia poa poa. Lakini sasa hivi umemuona Mo bilioni 1 wakichukua vikombe. Na vikombe na FA imebakia mechi moja. Nusu finali, finali lazima mtu finali lazima mtu imebakia mechi ya finali. Hii nusu finali hapa Costa hatuambii lolote. Na ile kombe lazima tulichukue. Na kombe la ligi tutalichukua tu, yani hakuna masiala. Si umeelewa? Lakini yote ni kutokana na Simba sasa hivi tunaimba nyimbo hii. Si umeelewa? Na hata ujio wa huyu mwamba Jayrutty nao vile vile umepelekea mabadiliko makubwa ndani ya nini? Ndani ya Simba. Watu sasa hivi wanaimba nyimbo moja, jezi ni bora. Timu sasa hivi ni bora na watu wanahitaji makombe ili kuelekea msimu unaofuata. Sasa Simba hii ikifanywa marekebisho kidogo tu, Wachezaji watatu wanne wa gharama kubwa. Hakuna kusajili wachezaji wengi, watatu.
Alafu msiuze.
Alafu tusiuze. Lete namba 6 mwingine hapa asaidiane na Kagoma. Niletee midfield yenye speed hapo, niletee namba 9 pale. Wachezaji hao Simba haitoguswa na timu yoyote hapa Tanzania wala huko Afrika. Na mwakani National hayumo kwenye klabu bingwa. Si umeelewa? Na kuna mabadiliko makubwa sana ya mpira wa Afrika. Timu ndogo sasa hivi ndio zinapanda zinakwenda kuchukua ufalme. Zile timu zilizokuwa falme zinapotea. Kwa hiyo hapa hapa tutakuwa take over kabla hawajarudi hawa wenye mpira wao.
Muende pale mkamake history.
Tukamake history. Kwa hiyo sisi tunaushukuru uongozi wa Simba kwa haya yote walioyafanya. Timu kweli tumeiona sasa ina mabadiliko. Tunamshukuru mzabuni wetu wa jezi Mr. Jailuti kwa mazuri nao vile vile anaoendelea kuyafanya ndani ya Simba. Tunalisubiria basi, nadhani basi ndani ya imebakia wiki moja sasa hivi basi ninakuja. Kwa mujibu wa mimi na yeye, maongezi yangu mimi na yeye, basi limebakia wiki moja tu. Liko njiani linakuja sasa hivi, liko visiwa vya Madagascar, bahari ya Hindi, chuma inaingia muda wote inakuja hapa na Sri Lanka. Si umeelewa? Na tunamshukuru vile vile bosi wetu, yani kwa kuwapa hamasa wachezaji wetu, aende, tunampenda sana. Yani tunapomsema asichukie, yani aone ndio chachu ya yeye kujirekebisha na kutufanyia haya yanayoendelea kufanyika.
Jibi, tumalize na hili sakata. Nimeona siku chache zimepita mara baada ya Mwamnyeto kujifunga, mashabiki wa Young Africans wamemvaa kweli kweli, wamemwandama kweli kweli, mpaka inafika hatua inawavunja moyo mashabiki wa Young Africans, amini wachezaji wa Young Africans. Umemshuhudia Mudathiri haya anasema ya kwamba wamemvunja moyo Mwamnyeto. Wewe hizi kauli unazichukuaje?
Yanga mimi siku zote nasemaga sio watu wa mpira. Umeelewa eh? Sio watu wa nini? Sio watu wa mpira. Kwa sababu haya, wewe ukimsema Mwamnyeto kajifunga, Mungu si Asumani wala sio Juma, mmemtukana Mwamnyeto. Goli lenu lile mliofunga JKT la kwanza, naye beki kajifunga.
JKT nao walijifunga.
Mbona hakuzungumziwa? Mbona hakulikataa sasa? Eh? Tena afadhali ya Mwamnyeto umemgonga, kataka apige voli, imekataa. Si ndio? Lakini yule wa JKT golikipa ameshalala, anaenda kudaka mpira ule mwamba akaenda akapita nao.
Kaingia.
Sasa na JKT na yule amfukuze. Eh?
Si sawa.
Mpira sio sawa, mpira upo hivyo. Sisi Chasambi sikajifunga, si mpaka leo yupo Simba huu mwaka wa tatu tangu wajifunge, mwaka wa pili.
Nakumbuka
Tena kasababisha mpaka ubingwa tumeukosa.
mechi ile
Shemaloni sikatoa assist. Kante sisi. Hivi ile swala alofanya Kante ile, alafu mechi ya kimataifa. Mechi ya maisha yetu ile na experience ni Tunis. Anaenda anapiga back pass, anatoa assist. Hivi angekuwa Yanga yule Kante angekuwepo sasa hivi. Simba watu wa mpira. Chabalala yule ameshamfunga Manula. Hauli sahau. Simba na Kagera Sugar. Tena mechi itakuwa iwe unbeaten. Chabalala anamfunga nani? Anamfunga Manula. Mpaka nani anasema tobo tobo, unakumbuka hiyo? Anavunja unbeaten yetu. Chabalala yule pale.
lakini akaendelea kusema
Chabalala ameshasawazisha goli mechi ya dabi ya 2-2, moja goli la kwanza anafunga Balama Mapinduzi, goli la pili anasawazisha Chabalala. Watu wakawa wamemsingizia aliofunga Banka, sio Banka, goli la kafunga Chabalala. Lakini mbona sisi fair to leather fair? Kwa hiyo wanamtoa mchezoni Mwamnyeto. Alafu akumbuke Mwamnyeto ni beki ya timu ya taifa, ni tegemeo. Tunamtegemea timu ya taifa. Kwa hiyo asimtoe mchezoni. Kama wamuhitaji wamruhusu aondoke, atafute timu nyingine, aende Azam, aende Simba, aende timu yoyote anacheza. Mwamnyeto yani hakuna center back bora Tanzania hii kama Mwamnyeto. Umeelewa? Kwanza ana umbile la ubeki. Yaani unapomwona Mwamnyeto una Smile Tule yule. Osman Tule, yule Smile Tule. Ndio maumbile ya mabeki, masenta beki. Hivi la Mwamnyeto aje asimame pale na ule Tule au asimame na Rushi Ndiruku. Itakuwaje? Mbona kumsifia Mwamnyeto wakati analifunga goli, anasawazisha goli mechi ya dabi? Alosababisha wapate sare ni nani? Meja Samuel. Sasa mbona anashindwa kufikiria? Hebu waeke kwenye mizani. Waachane na hii habari. Waangalie klabu afu waangalie na maslahi ya taifa. Jobu sasa hivi yuko majeruhi. Timu ya taifa AFCON mwakani.
Alafu tunaandaa sisi. Yule ndo beki ambaye anategemewa. Umeelewa? Ndo kapteni. Alafu wewe leo unaenda unafanya nini? Wanamtukana mpaka matokeo yake maskini ya Mungu hata mazoezini nasikia haendi. Na Yanga watu wanongwa, inawezekana ikawa ndo biashara imefanya nini? Si umeelewa? Lakini wanachokifanya sio vizuri, wao watu wa mpira.